Lake ni Chino Shine, lakini wengi wanamuita Bikira.
Kwa nini?
Ah, jina lake kabisa ni nani?
Ni Chino.
Chino.
Hilo Bikira limekuja vipi?
Yes. Chino.
Yes, la kwake. Of course niliposti na kuwaeleza Watanzania kwa nilipata bahati kwa kipindi hiki maisha ya sasa kumkuta binti kama yule kuwa bikira sio jambo dogo.
Mwanamke. Kuweza.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa fahari kubwa sana. Kwa hivyo posti kueleza hivyo, basi wengi wakampa jina la Bikira. Kwa hiyo ni Chino.
Kulikuwa kuna haja gani ya kuelezea kwa umma kwamba yani umekutana hicho yani hivyo?
Ah.
Ni feelings zangu tu niliamua kufanya hivyo.
Okay.
Sababu sio dhambi.
Mm.
Watu wanafanya vitu vingi vya ajabu.
Wengi by the way, wengi by the way hawakuamini kile kitu. Walihisi ni kama like unatengeneza stunt na nini. Unajua jamii yetu the way ambavyo inachukulia mambo.
Sure.
Na hata comment pia zilikuwa nyingi kwa upande wako kwanza kama alivyosema Ami, like sio rahisi kwa mtu kuja kuongea, lakini pili kwa the way mnavyojiachia naye watu wanaona hata pale unatupiga.
Yeah.
No, unajua unapata mtu ambaye mnaendana, inapaswa mshukuru Mungu sana.
Yeah.
Na kama una uwezo wa kumsifia, msifie. Kwa sababu unapokuwa nacho, jivunie nacho. Huwezi jua saa ngapi kitaondoka kitaenda kwa mwingine. Umeelewa?
Yeah.
Ala, huwezi jua Mungu amepanga moja kwa moja uwe nacho. Kwa hiyo furahia kile ambacho Mungu amekuchagulia na kukupatia kwa wakati huu.
Sasa mbona umekuja mwenyewe siku zote kwenye maclip nini unakuwa naye, ma challenge nini, Duma
Kwambia.
Kuja kinyonge.
mnacheza. Bana. Yaani
So interview mmeniambia nije mwenyewe, mjamwalika. Of course,
Ana ungekuja naye.
ano wewe mwenyewe si unajiongeza pia.
No, sasa haijakuwa, unajua kila sehemu kuna utaratibu wake. Hii ni ofisi. Mkisema na Duma tunahitaji uje na Bikira, nikuja naye.
Okay. Mlikutana vipi by the way, cause yani like you really seem mna enjoy company one another, alafu ni kama vile washikaji, unajua sometimes mnasapotiana kwenye kazi, kwenye biashara na hata kwenye maisha.
A long time. Yeah, of course tumekutana almost mwaka mmoja, miwili, mpaka mitatu kasoro hivi tuna rafiki wa kimahusiano, lakini kuna zile misunderstandings zinatokea za hapa na pale, up and down zipo nyingi, lakini so now tumeamua kusettle na kuweka open.
So mnakaa pamoja.
No, anakuja home sometime.
Yeah. Lakini mpango uko vipi sasa? Kuja kumaliza kabisa au ndo
Ilikuwa inaonekana umeoa Duma.
Of course,
I think zilisambaa picha.
sababu inaonekana ni mnakaa naye pamoja yani.
Zilisambaa picha za ndoa.
picha za ndoa.
Yes.
Ndio nadhani kwa video tulifanya Stamina.
Ilikuwa ni nini?
Ilikuwa Stamina ilifanya video of course, lakini kwa sijaoa na panapo majaliwa inshallah mwaka huu nafunga ndoa na Bikira.
Okay.
Okay.
Jina lake ndio hilo.
Amazing.
Jina lake ni Chino Shine, lakini wengi wanamuita Bikira kwa sababu ana uwezo.
Mimi nataka turudi pale kwenye kwenda kwenye ushirikina na fast forward your story.
Imekuifika sana wewe.
No. Na fast forward your story, ilitokea hilo tukio la kuvamiwa na kuibiwa taxi, lakini unasema ulikaza. Lakini pia tulivyoingia kwenye movie ukaenda kuweka rehani vitu vyako vyote vya ndani, alafu ukaenda kufanya
Yes, ya ndani nikaanza kulala chini
Yeah.
movie ambayo ile hela ambayo umeenda kuwekea rehani ukaenda kufanya movie ambayo movie haikutoboa pia.
kabisa.
Matokeo yake vile vitu vyako tena vya ndani pia vyote vikapotea.
Nikachukuliwa, sure.
Vikachukuliwa.
Hizo situation zote hazijakufanya uende kwa Sangoma.
Mama yangu alikuwa karibu na mimi. Mama yangu alikuwa anakumbuka napoenda, napoondoka, tuna zile, mama yangu ni Msukuma, ana mila zile, anachukua maji anaweka mdomoni, anapulizia na unga, anaweka na unga anakupulizia.
Anakupulizia.
Akwambia ama hajakwenda kwa mganga. Na akakuzaa, mimi nimekuzaa. Mimi nilikuwa nakula chakula unakula wewe. Kwa hiyo mimi nina bless kubwa kushinda za mganga.
Sahihi, sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa hivyo. Kwa hiyo utakuta mimi hata kama waliniloga walichemka.
Oh yeah.
Yes, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi sijawahi kuteteleshwa na mganga.
Yeah.
Ndio maana mimi mtu akinikwaza simuogopi. Sitaki kujua na waganga wangapi.
Unamvaa.
Mimi nakuvaa tunamalizana maisha.
Biashara.
Yes.
Acha tu switch story, turudi kwenye kiapo. 70% unasema ni inauasilia yani kwenye maisha yako wewe. Kwanza tuambie the idea behind hiyo like series ambayo sasa hivi umeitoa ya Kiapo.
Uhalisia.
Kiapo, yeah.
Na kingine pia nataka kufahamu katika hiyo asilimia hiyo. Hapo hapo kuna sehemu wewe ulikuwa ni kama unaota uende tena huko huko kwa mganga huko.
Tunampa nafasi sana shetani kushinda Mungu.
Sahihi.
Kwa nini? Unaambiwa ukiwa jambo lako ficha, shetani ndo anapata nafasi ya kuingia. Kwani Mungu hayupo? Mimi nimesema nataka kuoa mwaka huu, napigwa simu na watu, unajua useme mambo yao utalogwa. Wewe, mimi na God. Vipi? Mimi na Mungu. Kama unaamini shetani muamini wewe, mimi namuamini Mungu.
Duma.
Kwa hiyo nimwambie hivi shetani kama ananisikiliza hapa.
Eh.
Ndio,
Hatari.
Kwenye hili anashindwa.
Hebu ongea na shetani.
Oya, shetani, kwenye hili huwezi.
Tafuta ngoma ya shetani ya Mbosso mwanangu.
Umeelewa? Yaani hivi ni lazima tuamini kuna Mungu na Mungu ndo anatushindia siku zote.
Sahihi.
Lakini kwa tunaogopa shetani? Eti unaweza kukaa oya, Wewe, yani useme hilo bibi.
Eti. Wakati Mungu ndo kila kitu.
Usiseme hicho kitu chako.
Ndio nini?
Wewe shetani atapita hapo katikati.
Oya, mimi na Mungu simuogopi shetani.
Huyo shetani ashindwe.
Ashashindwa. Wewe mpaka umefikia hapa sasa ushapiga vita vingapi?
Ah, na mpaka sasa hivi napigwa.
Sio kazi ndogo hiyo.
Duma, unaongea kama vile we haujawahi kabisa kujihusisha na masuala hayo ya kishirikina au kwenda kwa waganga.
Ni kweli hujawahi?
Sijawahi na sifanyi hivyo vitu. Mimi nadhani ni mtoto ambaye nimebarikiwa toka kwa Mungu. Sababu mimi kwetu nimezaliwa peke yangu. Sijawahi kufungwa dawa, sijawahi kuchanjwa chale. Mama yangu aliniambia hutokuja kurogwa mtu yoyote.
Okay.
Mama yangu ana jina la Bikira Maria, mama yangu anaitwa Maria. Mama yangu alinizaa peke yangu. Baada ya hapo alishika mimba 5, zote zilipotea. Zamani kama nakumbuka Liomi, watoto walikuwa wanafungwa dawa, unakumbuka ile?
Bana.
Mamangu alikataa.
Kile kama kidude hivi mkononi cheusi.
Yes. Mamangu alikataa sema huyu hatakuja kurogwa mtu yoyote.
Yeah.
Ami, mimi nilikuwa driver taxi kabla ya kuingia kwenye uigizaji.
Yeah.